Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Mahali pengine niliwaambia kwamba wewe uwepo wako ulitegemea kikao chochote na Mungu kwamba utokee duniani. Wewe hapo uwepo wako wewe ulitokea kutokana na kikao fulani kwamba ulikaa na Mungu kwamba utokee? Hakuna. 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 Lakini kwa habari ya ujio wa Kristo, kikao kilikuwepo. Ni mtume nani? Nani anataka kwenda kuokoa wanadamu? Yesu anasema nitume mimi hapa ndipo Baba. Aliangalia pia watu wakoje, mazingira ya dunia yakoje, ukatili wa watu ukoje, hali chafu ya dunia ikoje. Akatoka huko akashuka kwetu, akafanyika kuwa mwanadamu kwa njia special sana ambayo si ya kawaida. Hata Maria ukimwambia ilikuwaje, hawezi kueleza, ajikuta tu mjamzito. Yesu akatokea katika tumbo la Mariamu, akazaliwa ili aweze kupokelewa na watu wenye mioyo migumu. Sisi hapa labda angeshuka tu moja kwa moja tusingemwamini. Akashuka kwa njia ya mfumo wa kawaida wanaoshuka wanadamu, akakaa na sisi, lakini mwenye upekee, mwenye utakatifu wote, asiye na doa, akakaa katikati ya watu wachafu, hata asiweze kuchafuka. Nashangaa sana ndugu zangu ambao tunamtambua Yesu Kristo, tunajitenga na watu wachafu. Hawajakosa kutokea watu ule ambao tunapokea neema ya Kristo, lakini twajitenga na hao walio wachafu. Ni kosa kubwa. Yesu ameshuka kwetu tulio wachafu, akatusuka, akaleta nuru hiyo ndani yetu, katika mioyo yetu, taka zikatoka, tukapata heshima, tukapata nafasi ya kupokelewa na watu, tukang'aa machoni pa watu. Lakini leo ukiwaambia nenda kwa walio wachafu, anasema siwezi kwenda pale. Oho, upone kwa jina la Yesu. Yesu amezaliwa katika mioyo yetu. Nia yake ni kutuosha sisi kwanza, alafu tuende tukaoshe wengine. Na yeye alisema haya maneno hata anapotoka mbali, enendeni mkawafanye mataifa yote, mataifa yote, hata wale wa vilabuni, makahaba, wachawi, waliopindukia, waliotupwa na jamii, tumetumwa kwao kupitia hii nuru ambayo imeshuka leo duniani. Haijashuka kwa Moravian tu, haijashuka kwa watu fulani fulani tu, imekuja kwa wanadamu wote walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuipokee hii nuru, isiyo mazoea kwetu. Ukristo sio jina la kwamba mimi ni Mkristo. Ulokole sio jina la kwamba mimi ni mlokole. No. Ukristo na ulokole ni kutoka katika mazingira ulionayo. Wewe ni msafi, una nuru ya Kristo. Toka hapo ulipo, wafuate wachafu, waponye, waje katika zizi la Kristo. That's the meaning. Hiyo ndio maana yake, na si vinginevyo. Mnaoshikilia nafasi ya Ukristo au ulokole, mkaona kwamba ninyi ndio mwafaa kwenda mbinguni, mmepoteza mwelekeo. Rudini, rudini, rudini kwa hao walioachwa. Tunatumwa kwao pia. Nuru hii inayoshuka kwetu inaangaa katika giza, na ikiingia kwenye giza, giza inatoka. Imeingia kwetu tulioingia hapa kanisani. Tumekuja kwa sababu tuna hiyo nuru, lakini naomba tuibebe hii nuru tuwaende wengine ambao kwenye giza. Tukifika giza itatoka kwao kwa jina la Yesu. Itatoka, watapokea uponyaji, watapokea neema, watapokea huruma ambayo Yesu amekusudia kwa watu wote. Kama ni wauaji wataacha kuua, kama ni wazinzi wataacha uzinzi, kama ni wachawi wataacha uchawi, kama ni wasengenyaji wataacha usengenyaji. Yesu Nafasi yako ambaye Kristo amezaliwa ndani yako. Yesu ameleta amani katika majira haya. Ameleta amani, ameleta upendo, ameleta ukombozi. Ukombozi ni watu gani? Ni hawa wachafu. Hata leo katika mji huu, baada ya ibada hii, utakutana na watu wa namna hiyo. Wapo hapo. Toa neno kwao, wape neno la upendo, msiwatenge hata kidogo. Wapendwa wenzangu, wana MLC, naombeni sana, tumepewa jukumu hili. Nendeni kwa hao watu, zungumza nao, tafuta muda wa ziada ambao katika hali ya kawaida. Wakati fulani kama amepata ile kitu ni shida, anaweza sikuelewe, lakini tafuta muda wa kawaida tu katika maisha ya kawaida. Usisubiri kutumwa na mchungaji au mzee wa kanisa, nenda kwenye malango yake. Hii nuru imekuja kwa watu wote. Kaa naye asubuhi, zungumza naye kwa upendo kabisa. Yes, zungumza naye, mwachie assignment kwamba mtumishi wa Mungu alikuja kwangu, sikuzungumza naye, ameona nini kwangu? Tena kwa upendo, usipokee. Hawapendi kwa katika ile hali walionayo. Ni shetani tu, ajali imetokea. Hakuna aliyezaliwa aliyeumbwa na Mungu aende katika ule moto. Hapana. Ila kuna mambo yanatokea katika mwendo wa maisha. Mtu anajikuta ameanguka na anapotelea jumla huko. Alafu watu tunashangilia, unasema naenda mbinguni. Mbingu ya wapi na mwacha mwenzako anaangamia huku? Naomba kwa ujumla wetu tulisuke kanisa lenye nguvu, lenye misingi ya imani, lenye misingi ya wokovu ambao Yesu ameuleta kwa watu wake. Hilo ni kanisa la upendo. Na tukiwa na kanisa hilo, tuna taifa lenye amani. Hatuna taifa lenye mapigano tena wala migawanyiko ya kisiasa. Hakuna. Ujio wa Yesu Kristo unatuunganisha wote, wanasiasa, vyama vyote, Wakristo wote, dini zote, tukae kwa upendo na si vita tena. Huu si wakati wa kupigana, huu si wakati wa kutazama kwa visa, ni wakati wa kukaa pamoja kama taifa la Mungu. Kwa sababu anasema hii nuru imekuja kwa watu wote. Nashangaa sana, unakuta Mkristo unambagua Muislamu, unafikiri sio mtu wa Mungu huyo? Wewe ulimuumba? Ulimuumba? Mkristo unambagua mpagani kwamba ulimuumba huyo, ulishiriki kutokea kwake duniani. Ehe. Angalieni sana, onesheni upendo wa Kristo kwa majira haya, onesheni huruma ya Kristo kwa majira haya, onesheni ukombozi wa Mungu kupitia nafasi zako, kupitia nafasi yako katika majira haya, kwa sababu utaona kwamba hawastahili mbele za Mungu. Ana haja nao kabisa, ana haja nao, anawahitaji, anawahitaji.
Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.